Ya, kwanza jina langu naitwa Apostle Sylvester Paul, ni mtumishi wa Mungu lakini ni mwalimu wa saikolojia na mahusiano kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo jambo hilo wakati limejitokeza, mimi nilipigiwa simu na mmoja wa viongozi wakubwa wa dini katika nchi yetu ya Dar es Salaam ya Tanzania, akaja kuniomba niweze kusikiliza kesi za pande zote mbili kati ya Lisa, lakini sana sana nilikuja kwa upande mimi nilichukuliwa kwa ajili ya kumsikiliza Lisa. Ilikuwa ni tofauti kwanza na Malisa, kutokana na malalamiko ambayo Lisa aliwakilisha kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo mmoja wa viongozi wa dini huyo akasema basi tutamteua huyu kwa sababu ni professional yake, awasikilize. Kwa hiyo wakati nimeanza kusikiliza kesi yake, kuna mambo mengi ambayo alijitokeza hapo katikati. Namba moja, ye mwenyewe Lisa alikuja kuniomba kwanza, alikuwa anahitaji suluhu yeye na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Prophet Malisa, akidimandi kwamba ameamua kuondoka kwa Malisa kwa sababu ya vitu mbalimbali, na akawa anamshtaki kwa tuhuma ambazo zingine ni za kijinai, criminal cases, na kuna zingine ambazo ni civil. Kwa hiyo ikabidi niangalie kwa makini jinsi ya kufuatilia hii kesi. Baadaye mimi nikamwambia anipe picha kamili ya kesi yake. Ndio akaniambia, akasema kwanza yeye mwenyewe akaniambia, bwana, mimi ninachotaka ni move on, mimi mwenyewe nimechoka kuishi na nani, na Malisa. Lakini cha pili, anataka watu wamfahamu Malisa jinsi ilivyo. Na Malisa ana mambo mengi ambayo ameyafanya, kwa hiyo mimi sitaki kuyafuatilia. Kwanza Malisa ana kesi za ubakaji. Kwa akaniambia vitu hivyo criminals. Kitu cha kwanza ambacho nilichokifanya, nikaongea na mmoja wa kamanda jeshi la polisi. Nafikiri atafuatilia hii na baadaye nitatoa mwongozo kwa wizara, kwa sababu tulienda kwa details. Nikaongea na huyo kamanda wa jeshi la polisi mmojawapo ambaye alisimamia harakati ya hiyo kesi ambayo ilipelekwa na dada moja anaitwa Stella kwa jeshi la polisi, likimtengenezea tuhuma mbaya mtumishi wa Mungu. Baadaye wakatupa picha kamili, ikaonekana ni uongo mtupu unaoendelea pale. Na baada ya kuona watu wanaongea vile, nikasema hapana, Lisa, tunachoweza tukafanya, nahitaji kusikiliza upande wa pili wa hii kesi. Tumpigie simu Malisa. Malisa kweli akaongea kila kitu bila kupinda. Na tulijuaje kama akupinda? Kwa sababu yote ambayo Lisa alikuwa akituhadithia ndio sisi na sisi tulikuwa tunayasikia. Baadaye tukamuuliza, uko tayari kuachana na huyu mwanamke? Malisa akasema mimi siko tayari kuachana na huyu mwanamke, mimi nachotaka ifikie suluhu. Baadaye mimi nikamwambia Lisa, mimi nafikiri huyu mwanaume hana nia ya ugomvi, hapa kuna issue inayoendelea. Mimi nachoomba tukae pamoja muweze kuyatengeneza haya mambo. Akaniambia, maka ananiita kaka, akasema kaka, mimi nahitaji talaka yangu. Nikamwambia huwezi kupata talaka na kati kuna mmoja hayuko willing kutoa talaka. Lakini maneno ambayo anaendelea kuongea ni maneno ambayo ni machafu, si sahihi. Akawa anazidi tu kuongea, anazidi kuongea, anazidi kuongea. Tukaamua kufata sheria inavyotakiwa, kwa sababu tulisikia mambo mengi alikuwa akizungumza ya kwamba Malisa anauza madawa kulevya, Malisa ni muuaji, na kuna vitu vingine nitawasikilizisha hapa sauti. Akawa anaongea vitu ambavyo ni vya hatari hatari kwenye ile kanisa. Hatua niliyoifanya mimi, Ni kuipeleka hiyo kesi kwa kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa madawati ya jinsia, Mama Lea, na nikaolezea na nikamwita na Malisa na mke wake. Mke wake akakataa kuhudhuria moja kwa moja pale Central. Ili lazimu Malisa aende mwenyewe. Kamanda wa mkoa wa dawati la jinsia mkoa, Mama Lea, akapiga simu zaidi ya mara tatu siku tofauti tofauti, Lisa akakataa. Baada ya kukataa, ikabidi mimi nirudi tena mezani. Nikasema kama unasema hili jambo lipo na vitu vyote unavyovizungumza sioni mimi civil, naona criminals tu peke yake. Kwa hiyo tujaribu, umekataa upande wa nini? Wa jeshi la polisi, tupate suluhu kwanza. Ikabidi nitafute watu ambao wanaweza kumsaidia Lisa, maana Lisa akawa anahangaika kutafuta wanasheria. Sasa tukawa na mwanasheria mmoja ambaye wa mahakama kuu na naye ni mtumishi wa Mungu, naye ikabidi ajitolee kumsikiliza Lisa vizuri, na ilikuwa ni timu ambayo tumeiunda ili kupata ukweli wa vitu vinavyoendelea. Baadaye yule mama akasema, mimi tunaomba Lisa tukae chini tuongee, tujue suluhisho iko vipi. Akasema hapana, mimi nachotaka ni talaka yako, nimechoka kuishi na huyu mtu. Lakini wakati nang'ang'ania talaka hiyo kwa tetesi na ushahidi wa kuaminiwa, kwa mimi mwenyewe, Lisa alikuwa anatembea na kiongozi mmoja wa serikali, na huyo kiongozi siwezi nikamtaja hapa, lakini labda kama vyombo vya usalama vitanihitaji kutoa ushahidi huo nitatoa. Sasa yule dada, yule baba nafikiri ndio alikuwa anampushi Lisa kuwa na jeuri zaidi, akijua kwamba ana uwezo wa kufanya chochote. Ikabidi kulikuwa na kanisa moja la mtumishi huyu ambaye aliniunganisha, mtumishi mkubwa sana, na alimuita Morogoro. Kulikuwa ni kongamano kubwa sana la wakina mama. Lisa naye alialikwa kwenda Morogoro. Kwa hiyo tukatuma aende na mtu ambaye ni mwanamama yule yule ambaye alikuwa akifuatilia kujua amani inatengenezwa namna gani. Walipofika pale kwa yule askofu mkuu, wakati ofisini wanaongea, yule mama akasema pana, mimi nafikiri Malisa inabidi aitwe ili tuyatengeneze. Lisa aliongea maneno mabaya sana dhidi ya yule mama mbele yule askofu mkuu wa makanisa. Na naomba jina lake nilihifadhi kwa sababu anafahamika sana sana na ana watoto wengi sana. Kwa hiyo baadaye tukasema basi hebu turudi. Niliporudi mimi nikamwandikia, nikamwambia bwana, sasa nimepeleka polisi umekataa. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nashangaa sana. Mara nyingi alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kushawishi baadhi ya maaskari kumfuatilia Malisa, akisema kwamba nyumbani kwake kuna madawa, ana magari feki, sio original, ana vitu mbalimbali. Na mimi sikukata tamaa, nikawasiliana na baadhi ya makamishna wa jeshi la polisi kuifuatilia hii jambo, je, ni kweli? Na kwa sababu kama mara mbili mimi nimekutana na mapolisi wakivamia ile nyumba ya Malisa. Siku hiyo ikabidi tuongee na kamishna. Kamishna akasema Sylvester, inabidi jambo nikupe mtu ambaye alifuatilia kwa umakini. Akatoa mtu mmoja ambaye ni askari kutoka Interpol na ni mkaguzi wa magari. Ndio akaenda akakagua magari yote ya Malisa na haikuonekana gari lolote ambalo ni baya. Hapo ndio tukazidi kuona kabisa kama huyu dada ni muongo. Mimi nikazidi kupoteza imani sasa na wewe, kwa sababu vyombo vyote vya usalama vinafanya kazi kwa umakini. Baadaye wakati anang'ang'ania sasa talaka, mimi ndiyo niliyemwambia Malisa ni muda wa kutoa talaka, Na mimi ndio niliyofanya mchakato wote wa talaka kisheria. Kwanza nilimtaarifu na Lisa mwenyewe kwamba sasa ni wakati wa kutaka kupata unachokitaka. Ili upate unachokitaka, tutakachokifanya tutafuata utaratibu. Na utaratibu kwa Dar es Salaam watu wote tunafahamu ni mahakama moja tu inayotoa talaka, ni ya Temeke peke yake, One Stop Center. Ile ndio inadili na ndoa na mirathi, hamna sehemu nyingine. Tukaenda serikali za mitaa kama kawaida, mchakato kufanyika kule ulipokuwa wameanza kuishi, alafu baadaye tukamaliza tukaenda hadi kata, kata tukapata hukumu. Baada ya kupata hukumu kata, kata ikatuandikia karatasi namba 3 na kutuunganisha kwenda mahakamani. Tukafika mahakamani, hakimu akaandika barua ya kwanza kwenda kwa serikali za mitaa ili kumuita Lisa, na serikali za mitaa wakafanya kazi ya kumpigia Lisa. Lisa hakupokea simu zao. Kama vile alivyokataa kupokea simu za kamanda wa mkoa, ndivyo alivyokataa kupokea simu zao. Baadaye kutokana na hali kile tukamuita tena dalali. Mara ya pili akamwambia dalali aanze. Dalali wa mahakama akatafuta namba ya Lisa na tukampatia, akamtafuta Lisa na Lisa hakutoa ushirikiano. Baada ya pale ilibidi mahakama iandike kwenye public notice, itoe tangazo kwenye nini? Kwenye magazeti. Na taarifa tukampa kwamba gazeti fulani linatoka. Akakaa kimya, na kweli gazeti likatoa na kila kitu tunacho. Kesi ikasikilizwa kwa mtu mmoja, upande mmoja, kwa sababu yeye hakuonyesha ushirikiano. Baada ya hapo hukumu ikatolewa na talaka ikapatikana. Baada ya kupatikana, kikawaida mpaka siku 45 mtu usipokata nini rufaa, sijui kama kuna harakati zingine za kufanyika. Lakini baadaye Lisa nikatoka nikaenda, kwanza nilikuwa naenda sana kwa mama yake. Lisa na mama yake ambaye ni mlezi, yuko hapo Akiba, ni mtumishi wa Mungu na ni mama mzuri sana. Alimuita Lisa kumwambia nini unachokitaka kwa huyu jamaa, kwa sababu kama kila jambo ambalo Sylvester anajaribu kupambana, naona utoe ushirikiano. Akasema mimi nachotaka ile huduma tulianzisha pamoja, kwa hiyo tugawane ile huduma, vitu na vitu mbalimbali. Hiyo ndio target namba moja, kutaka kugawana ile huduma. Akaanza kutoa maisha yake jinsi alivyokuwa Temeke, mtaa wa Wireless huko. Hiyo kitu ambacho ameongea kwa Mambi alishatuambia sisi tangu mwanzo. Akasema ndio mimi nimehangaika hadi lile eneo ni la kwangu na kila kitu. Lakini baada ya kufanya utafiti wa kina tukagundua kwamba lile ni kanisa ambalo limesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, liko registered kabisa, na ni kanisa ambalo lina board of trustees. Kwa hiyo sio kanisa la Malisa na sio kanisa la Lisa, ni kanisa ambalo lina board of trustees. Kwa hiyo board of trustees ndio wana nguvu ya kumwengua yoyote atakaye. Kitu hicho hakufanya kisheria, hakufuata kabisa, na akawa tu anang'ang'ania kwa sababu anafahamika kwamba anajua. Na kitu kingine, Lisa mimi namfahamu vizuri kwa sababu naweza kumuita ni mmoja wa wasanii wazuri sana. Akiongea Lisa mpaka machozi yanatoka, na unaweza kahisi kabisa huyu dada ni mkweli, lakini ni dada ambaye kuna kitabu kimoja niliwahi kusoma kinaitwa The Danger of the Person You Have, hatari ya mtu ulionaye. Katika kile kitabu amesema kuna baadhi ya wanawake, sio wote, akasema she's more than devil you meditate. Kuna baadhi ya wanawake ambao ni zaidi ya shetani unayemtafakari. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa mpole, mtu unamwona mnyenyekevu, lakini action yake kubwa sio tu kwamba labda anamhitaji mtu, anataka kuua ile ndoto ya mtu. Na baadaye, baada ya talaka na kila kitu, Lisa Akafanya maamuzi mazuri na mimi nilimshukuru. Alienda mahakamani, One Stop Center ya Temeke. Kufika pale, mahakimu walifanya kazi nzuri ya kumpa kopi yake kisheria. Akazichukua zile kopi na kila kitu akaziingiza kwenye TikTok. Kwa hiyo hata kama watu sasa hivi wanaanza kwenda kwenye TikTok yake Lisa, wataiona hizo, na akiwa na mziki mzuri wa kucheza na kufurahia uhuru wake. Baada ya hapo kukawa na ukimya, lakini ukimya ambao nafikiri alishagundua kabisa kwamba ameshapoteza. Na baada ya hapo tukaanza kuona kuna maneno ya chini kwa chini yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Baada ya kuendelea hivyo, mimi kwa sababu sikuwa na malengo mengine zaidi ya kulimaliza lile ambalo yeye alilitaka kama Lisa, kwamba anahitaji talaka yake. Kuna siku nilimwambia hivi, mimi naamini mmekaa muda mrefu na huyu mtu, mnaweza mkawa mmevuna chochote kile. Acha tuchukue nafasi hii ya kumconvince huyu jamaa akupe chochote. Alichokisema ni nini? Akasema Malisa ni maskini, hawezi kunipa chochote. Mimi nikaona huyu jamaa, huyu dada anaweza akazingua. Nikaenda kwa mama yake hapo Akiba hapo, wakiwepo na ndugu zake wawili kabisa. Na huyu mama yake ni mmoja wa mama ambaye wamemlea Lisa Temeke mpaka anakuwa. Nikamwambia jamani, mimi nachoomba hao watu wasiachane hivi hivi. Kama kuachana huyu amwachie mwenzake. Nikampigia nani? Malisa. Nikamwambia unafikiri huyu mtu unamwachia nini? Malisa akanipa vitu viwili. Akasema atamwachia nyumba ya Mbezi Beach, vile vile ataweza kumwachia uwanja ambao uko Kijichi, sijui huko Kijichi, kitu kama hicho. Na mimi nikaenda kwa sababu mimi ndio nilikuwa katikati, ndio ni connector wa nani? Wa Malisa na nani? Na Lisa. Baadaye baada ya kuona hivi kitu, nikaenda kuambia yule mama. Mama akasema basi ni jambo zuri. Mama alimuita Lisa na Lisa akaendesha gari akaenda pale. Akaambiwa bwana, kuna nyumba utapewa. Alichokisema Lisa ni kwamba hamna nyumba nitakayoweza kupata kwa sababu mimi ninachojua Malisa ni maskini, hana chochote cha kufanya nini, cha kunipa. Na baada ya kuhakiki hivyo na ndugu zake wakaelewa namna hiyo, sisi tulichoamua tukasema bwana, sasa cha msingi hapa tumwache huyu mtu aende. Kwa mpaka anaondoka kwenye mikono ya Lisa na Malisa, talaka ilikuwa imepatikana katika mtiririko wa kisheria, lakini vitisho mbalimbali ambavyo alivyokuwa anavisema vile dada ni vingi. Unaweza kuangalia, unajua mtu akikuangalia na kukwambia, unajua Malisa anauza madawa kulevya, Malisa ni muuaji, Malisa. Kwa hiyo unaweza kujikuta unajaza vitu vingi. Kwa hiyo kesi yake hata mimi najua kama nimeona mama Gwajima anafuatilia malalamiko ya Lisa aliyozungumza kwa Kimambi. Nataka nielekeze jambo moja. Mimi nafahamu mama Dorothy Gwajima ni msomi na ni mfuatiliaji sana haya mambo kwa makini. Ni jambo alifuatilia kwa makini kwa sababu ndani yake lina mambo mengi ya kizushi. Na kwa harakati zozote zile bila msaada wa wazee pamoja na makamanda wa mkoa wa jeshi kusaidia, tusingefika hapa tulipo. Utaratibu wote ambao mpaka vitisho na unajua kuna ile kesi moja ambayo niliogopa, ni kesi ile ya kwamba wakati amekaa wako ndani kwa siku ngapi, walikuwa miaka mitatu. Miaka mitatu walikuwa wameachana. Yaani huyu anaishi kivyake na huyu anaishi kivyake, lakini Malisa ndio alikuwa akilipa ile nyumba ambayo alikuwa anaishi mara ya mwisho ilikuwa inalipwa na Malisa kwa zaidi ya miaka mingapi? Mitatu. Kwenye kipindi hicho ambacho cha miaka mitatu wanaishi, Lisa akaandika barua, demanding letter, kutoka kwa mwanasheria wake Kwamba Malisa amlipe takriban milioni 7 mpaka sasa hivi, japo wenyewe wamekaa nje bila mahusiano, wako separated kwa muda zaidi ya miaka 4.
Na taarifa ya kwamba Prophet kuna mtu amezaa naye nje tofauti na mke wake, hiyo ikoje? Maana nilikuwa napitia maoni pia watu wakawa wanagusia hilo kwamba mtumishi amezaa na mtu mwingine nje.
Kwamba habari ya mtumishi kuzaa na mtu mwingine nje, na mimi nimeisikia kama ulivyoisikia, na kipindi hicho wako ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 3 bila kuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ndani hapo nafikiri kuna mahusiano yalikuwepo kati ya Malisa na huyu mwanamke ambayo procedure zote za kimila zilifuatwa.
Mimi na swali moja hapa. Kwanza tunashukuru kwa kutupa taarifa hizi, na hisi pia zitaweza kuwafungua watu wengine ambao walikuwa hawajajua hii, kwa sababu wengi wanaona wana comment kule kwa Mange na vitu kama hivyo. Dokumenti zote za kuvunjwa ndoa mlikuwa nazo?
Zote tunazo.
Zote zipo.
Zote.
Na labda ukiwa kama mtu wa karibu na wewe ni mwanasheria, kwa sababu umesoma sheria, si umesema wewe ni
Sio mwanasheria.
Saikolojia.
Ni mwanasaikolojia actually, si ndio? Tunataka kujua labda yeye kama Malisa anaongoza, kwa sababu huyu ni kumchafua mtu. Na kama dokumenti zote za kuvunjwa kwa ndoa za talaka kwa maana hiyo zilikuwepo, na mtu huyu ni anamchafua kwa sababu tayari Malisa ni taasisi. Kwa hiyo sio tu kumharibia Malisa, na maana anaharibia na watu ambao wako nyuma ya Malisa. Labda wewe kwa sababu umekuja kumwakilisha, na hili swali lingekuwa kwake labda ingekuwa vizuri sana. Ni hatua gani ambazo nyie mmepanga kuzichukua kama mtu amepewa talaka na dokumenti zipo na zimefuatwa sheria zote pale Temeke? Ni hatua gani ambazo mmepanga nyie kuzichukua kwa mtu kama huyu ambaye anaharibu labda brand ya Malisa?
Kitu cha kwanza, kuna vitu vingi. Kwanza, Lisa anadharau. Ameidharau jeshi la polisi, ameidharau mahakama, amedharau viongozi wa dini wengi waliotaka haya mambo yakae sawa. Kila wito alioandikiwa na mahakama alikataa, wito alioitwa na jeshi la polisi. Tena ikiwezekana vitu kama hivi mngemuuliza Kamanda Lea ambaye ndio mkuu wa DAWATA jinsia mkoa wa Dar es Salaam, anajua vingi sana kuhusu Lisa. Kwa hiyo Lisa vitu anavyofanya ni kama vile ni kama anaonyesha dharau kwa viongozi wa serikali, anaonyesha dharau kwenye mahakama na anaonyesha dharau watu mbalimbali. Mimi wito wangu ni kwamba kitu ambacho tunaweza tukakifanya, moja, kwa sababu agombani na Malisa, anagombana na taasisi. Taasisi ina nguvu ya kumshtaki kuwachafua. Lakini vile vile wito wangu ni kwamba makamanda waliohusika jambo hili wako tayari. Kwa mfano, Lisa asijitoe ufahamu. Lisa ana kesi ya wizi ya perfume ambayo ipo Oysterbay.
Wakati ni mke wa Malisa
Ndani, yani hapa hapa baada ya kugombana hapa katikati hapa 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 hapa, wakati mimi naisuluhisha, aliiba perfume ya mtu na ikapigwa, na mpaka sasa hivi ana faili hapo Oysterbay. Na kwa baadaye ndo nitaweza nitawapa details baadaye, au nitawa connect na huyo mtu ambaye alimuibia na kesi anayo. Huyo ni mama mtumishi huyo. Sasa si mimi siko hapa kumweka uchi. Nikimweka uchi na maana yani mafaili yatachukuliwa Oysterbay, waanze kukodi kwamba waanze kuconnect huyu mama sio mtu mzuri. Na ile kesi haijaisha, mwambie. Iko Oysterbay ya wizi wa perfume. Sasa ukiangalia zote hizo si ndo tunahangaika, na mimi nilihangaikia baada alipelekwa hadi Oysterbay, mimi ndo nikaanza kuhangaika kupiga simu ili at least kwa jamaa aweze kumrelease huyu mtu.
Hapo nataka kuzungumza kitu katika hayo unayoyazungumza. Haiwezi kuonekana kwamba Lisa akaona zaidi unamkandamiza, ingawaje wewe ulikuwa katika pande zote mbili, kwa Malisa na kwa Lisa, na ulikuwa ni mtu wa katikati ambaye unasuluhisha.
Suluhisho.
Sasa mfano unavyoongea hivi haionekani sasa kama uko upande mmoja, badala yake umemwacha yeye.
Unaonekana uko upande mmoja sana. Yes.
Mimi nimemwacha kwa sababu ya ujinga wake. Kwanza amenidanganya vya kutosha. Pili, hajatoa support hata kwa kiongozi yoyote wa serikali niliyemuunganisha naye, zaidi ya kunidanganya. Kwa Kwa wakati mwingine tunasimamia kwenye haki, haki lazima itabaki kwa haki. Wakati mwingine unapoleta, ukihitaji msaada, ukiongea mambo ambayo sisi tunagundua ni civil, ni vitu vya kawaida, tutakaa navyo. Lakini ukiniambia mimi mume wangu ananipiga, mimi mume wangu ananifanyia kitu fulani, ametaka kuniingilia kinyume cha maumbile, it's a criminal. Kwa hiyo mimi sitachoweza kufanya zaidi ya kufanya, mimi nitakupeleka kwenye watu ambao wanaweza kuchangua nini criminal cases. Na vyote nimevifanya mimi na hajatoa ushirikiano. Anapoamua sasa kutoka na kuingia kwenye mamedia na kuongea vitu tofauti, lakini kumbuka makamanda wote wa jeshi la polisi ambao walihangaikia kesi ya huyu kesi ya Lisa na Malisa bado wapo Dar es Salaam, na wengine bado wapo makao makuu.
Okay, sawa. Umezungumza kwamba ulijaribu kuhusisha viongozi wa dini, viongozi wa serikali kama hivyo jeshi la polisi. Vipi kwa hujazungumzia kuhusiana na hizi pande mbili, maana kwa maana kwamba wazazi, unajua wazazi walikuwa wanatambua kwamba hawa ni watu ambao pia ni wapo kwenye ndoa, kwa maana kwamba mahusiano. Labda pengine wao, kwa wewe ulijaribu labda kuzungumza na pande zote hizi mbili.
Of course nilishasema kwamba niliongea na mama yake Lisa ambaye yuko hapo Akiba na ni mtumishi mkubwa sana. Na Lisa aliitwa na huyo mama kwa vitu vingi sana, kuonywa na kuelekezwa, alikataa. Na huyo ndo mama ambaye anamuumudu watu wote na ndio waliolelewa. Kihistoria ya Lisa sio nzuri sana kimaisha, kwa siwezi nikaisema, lakini tunaongea kuhusu mlezi wake ambaye amemlea Lisa akiwa mdogo mpaka pale alipokuwa. Yule ndo aliyesimamia kila kitu ambacho bwana fanya hiki fanya kile. Na ukitaka kufahamu kiumakini, huyo mlezi ambaye amemlea Lisa tangu mdogo mpaka leo hana mahusiano mabaya na Malisa. Yaani kimaisha, kihuduma hawana mahusiano mabaya. Kwa nini? Kwa sababu nao wote walifight kwa ajili ya mtoto wao abaki, lakini ilishindikana. Lisa ana watu. Lisa ana watu. Lakini ni watu ambao nafikiri ni wale wenye nia ovu na ministry, wenye nia ovu na huduma. Yaani yeye hahitaji mwanamume. Angekuwa anahitaji mwanaume angeshamaliza. Kwa sababu labda nifunguke zaidi. Unajua mimi mtu ambaye aliniconnect na Lisa ni Dustin Maboya. Sasa watu wamfuate Maboya kwa sababu Maboya anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sio kwamba ni wazee wa watoto ambao walikamata hii kesi ya Malisa. Wazee wakubwa kabisa katika nchi ndio waliishika na akawakatalia.
Imeshindikana wapi?
Ilishindikana kwa sababu nafikiri kale kaja naume ka serikalini kale ndio kalichokuwa kanamzingua. Na sijajua wameachana lini, mimi sijajua, maana ndio maana natepa tepa. Lakini mimi nafikiri akae kimya kabla hatujalipua hiyo bomu ambalo anahisi kabisa kwamba ni siri. Na ni kitu ambacho kitamchafua huyo mtu hata kinchi. Sasa uwezo ukaingilia, wewe ushaona kabisa kama hawa jamaa ni watu fulani katika taifa. Alafu wapo kwenye conflict, unaanza mahusiano na huyo mwanamke. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini kama tutaona ikipendeza, tunaweza tukaharibu na viongozi wengine wa serikali wakaanza kudinai kimaadili huyo jamaa.
Unahisi Lisa anatumiwa na watu wengine kuharibu hii taasisi ya Malisa na watu wa kanisa lingine au ni watu wa serikalini au ni watu wa upande gani?
Watu wa serikali hawana interest na mambo ya ministry. Lisa ana watu nyuma yake ambao ni watumishi. Unajua kinachofanya kwamba mimi nikitaka kugombana na mtu wa serikali lazima niwe na interest na mambo ya kiserikali. Nikitaka kugombana na mtu ambaye ni mpishi mama ntilie, lazima niwe na interest ya mama ntilie. Ukiona vita vingi vya Lisa ni vile vile ambavyo vinatengenezwa na watu ambao wako nyuma ya Lisa ambao ni watumishi wa Mungu. Wanamsapoti, wanaenda naye sehemu mbalimbali, tunawaona, wanampa pesa, hivyo. Ya, hivi hapa ni vitu vichache. Kwa mfano gazeti la Mwananchi ambalo unaweza kuona hapo mbele linapita, ilikuwa ni wito na kati ya Exaud Malisa pamoja na Lisa John Mapunda Waliitwa na gazeti la Mwananchi ambayo ni public notice, ambayo ni ya mwisho kabisa kuitwa kwenye mahakama. Na baada ya kutokuhudhuria iliamuliwa kusikiliza kesi upande mmoja na ikasikilizwa, lakini ilipofika tarehe 22 mwezi wa 7 2022, unaweza kuona hapo ndipo hukumu ya talaka ilipotokea. Kwa hiyo sheria ilifuatwa na Malisa yuko huru kisheria. Kwa hiyo sio mtu na mke wake mpaka leo hii. Kwa hiyo imetimia zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa, si wanandoa kisheria.